Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya saa nzuri tunapokaa miguuni pako. Basi ukaanze kusema nasi siku ya leo katika hii programu mpya ambayo Bwana umetupa tuweze kwenda nayo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako katika darasa lako hili. Roho Mtakatifu ukatufundishe. Twajitiisha chini ya mkono wako, chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, nasi tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Kwa utukufu wako Baba, naomba ukafungue fahamu zetu ili tuweze kujifunza yale ambayo unayotaka kusema nasi. Ni kwa utukufu wako Baba, najitiisha binafsi mikononi mwako, chini ya uweza wako, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Bwana, yale uliyoweka ndani yangu basi na ukapate kuyatoa sasa. Kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba ukafungue hata masikio yetu ya rohoni ili tuweze kuwa wasikivu na kuweza kusikia na kupokea na kusikia ili tuweze kuyatendea kazi, maana Bwana ndio kusudio lako. Ni kwa utukufu wako twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa jina lako Kristo Yesu, na kanisa tuseme amina. Vimekuwa vinakushinda wakati mwingine kuelewa, kutambua, ambapo kuna vitu vingine ukiviangalia katika hali ya kibinadamu unaona kabisa nakosea. Ukinitazama kama mwanadamu, ukinitazama katika sura ya kibinadamu, ukinitazama katika akili za kibinadamu na ukaniweka kwenye kipimo cha kibinadamu, kweli kabisa nakosea. Yaani nakuwa nakosea wakati fulani ninapofanya maamuzi fulani. Kwa ile picha, sura na mtazamo wa kibinadamu ndivyo inavyoonekana. Lakini swali linakuja, je, ni kweli nakosea? Jibu ni hapana. Kwa sababu jinsi nilivyo ni kwa sababu ya kusudi nililobeba ndio linanifanya niwe kama nilivyo. Jinsi nilivyo ni kwa sababu ya kile ambacho nilichobeba ndio kinanifanya niwe kama nilivyo. Nilichobeba ndicho kinachonifanya niwe kama nilivyo. Yaani nalazimika, hata kama sitaki, nalazimika kuwa hivyo kwa sababu ya kile ambacho nilichokibeba, ambacho katika mtazamo wa kibinadamu haileti maana, inapingana na vitu vingi sana ambavyo ni katika hali ya kuishi, lakini kwa sababu ya kile ambacho nilichobeba ama nilichopewa ndio nalazimika kuwa hivyo, kwa sababu ili niweze kufanya nini? Kulinda maana niliyobebeshwa. Kuna wakati natamani kuishi kama mwanadamu wa kawaida katika ile hali fulani vile, lakini najikuta siwezi. Kwa hiyo na hii imeleta sura na picha, watu wengi wakisema na mimi si mkali, mimi mtu ana naturally, mtu anafika mahali anaanza kuniogopa bila kuelewa kwa nini ananiogopa. Lakini sasa ni kwa sababu ya kile ambacho nimebeba. Kwa hiyo nalazimika wakati fulani kuwa jinsi fulani, lakini sio mimi na sio mimi nataka kuwa hivyo. Kwa hiyo najikuta niko hivyo kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yangu, ndicho ambacho kinachonifanya niwe hivyo. Na sio kwamba najipanga kwamba niwe hivyo kwa sababu ya kile nimebeba, hapana. Inatokea kwamba inabidi niwe hivyo kwa sababu ya kile ambacho nilichokibeba. Kwa hiyo nitaka tu kuweka hiyo picha kwanza iweze kuwa vizuri, kwa sababu tukiangalia mifano ya Yesu, Yesu alikuwa kama alivyo kwa sababu ya kile alichokuwa amebeba. Ukirudi ukiangalia, tumejifunza sana habari za Paulo. Tumemwona Paulo alikuwa kama alivyo kwa sababu ya kile alichokuwa amebeba. Mitume walikuwa kama walivyo kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wamebeba. Tukimwangalia, yani tukiangalia wote, ukienda kwa Yeremia, ukienda kwa Musa, yani kila uliyekutana naye kwenye Biblia ambaye alibeba kusudi, alikuwa kama alivyo kwa sababu ya kile alichokuwa amebeba ndani yake. Kwa hiyo analazimika kuwa mtu wa aina fulani. Kumwangalia Elia mpaka akawa anaitwa mtaabishaji. Yaani anaonekana kama anataabisha watu, lakini hapana, ni kwa sababu kile kilichokuwa kiko ndani yake ndio kilikuwa kinamweka yeye kuwa hivyo ambavyo alikuwa anaonekana, na kibinadamu akaonekana kama ni msumbufu, anasumbua watu, anatesa watu, lakini sivyo ilivyokuwa. Alichokuwa amebeba ndicho ambacho kilikuwa kimemfanya awe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hiyo mifano michache ambayo mifano michache ya watumishi wachache Kwamba unakuwa kama ulivyo kwa sababu kusudi linakuadabisha. Yaani kuwa hivyo maanake ni kile ulichobeba, hii dhamana hii inakuadabisha. Kwa hiyo inakutiisha, inakukunja, inakugeuza uweze kugeukia katika vile kilivyo ama jinsi. Kusudi linatuadabisha ama linaniadabisha mimi niliyebeba ama mtu aliyebeba, ili ndio aweze kuwa hivyo anavyoonekana kuwa. Na ni kwa sababu gani sasa? Ni kwa sababu yani ili aweze mtu huyu aweze kuliishi ama kuishi kusudi, ishi hilo kusudi ili aweze kulitenda hilo kusudi. Na usipoadabishwa huwezi kulitumikia kusudi, kwa sababu unaadabishwa kwa sababu sasa wewe ni mtumwa, ni mtumishi wa hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naadabishwa kwa sababu mimi ni mtumwa wa kusudi. Dhamana ni yani, naadabishwa ili niweze sasa kubeba hiyo dhamana, niweze kuadabishwa kwangu ndio kunanipa uwezo wa kubeba ile dhamana niliyobeba. Bila kuadabishwa sitaweza kubeba, kwa sababu wakati ambapo natakiwa kufanya hivi mimi nitakuwa nafanya hivi, wakati ninapotakiwa kwenda huku mimi nitakuwa naenda huku, wakati ninapotakiwa kukua hapa mimi nitakuwa niko kule. Kwa hiyo nitajikuta napingana na ile kusudi. Sasa ili basi niweze kulitumikia lazima niadabishwe. Kwa hiyo kuadabishwa kwangu ndio kunanipa mimi kuwa kama nilivyo, na kwa maana kwamba kusudi hilo sasa linakuwa ni msalaba, kwa sababu ni mzigo. Kwa hiyo hapo ukiuangalia huo mtiririko, mwisho wa kwisha unakuja kukuta kwamba ni mzigo mtu amebeba, na hakuna furaha katika kubeba mzigo, kwa sababu mzigo siku zote unaumiza maungo, unachoka. Kuna wakati unataka kupumzika lakini huwezi kupumzika. Kuna wakati unataka kuutua chini lakini huwezi kuutua. Kwa hiyo nimesema kwa nini niko kama nilivyo, kwamba kwa nini mnaniona wakati mwingine ama kila wakati mnaona nafanya hivi nafanya hivi, mnakuta kwamba hata utendaji wangu unakuwa ni tofauti. Ni kama vile kwa lugha nyepesi, kama vile kuna maeneo ambayo inakuwa sieleweki pia katika pia masuala ya utendaji. Sio kwa sababu nyingine, kwa sababu nimeubeba msalaba. Kusudi ambalo nimebeba, dhamana niliyobeba ni mzigo kwangu ambao siwezi kuutua. Siku nautua mzigo huo ni siku naingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa ndio pale nasema kwamba unaona maisha ya mtu aliyebeba dhamana yoyote inakuwa ni tofauti, kwa sababu hata wakati anapohitaji kuwa mahali fulani kwa ajili ya starehe hawezi kuwa. Yaani nikisema starehe sio kwenda kunywa pombe ama nini, lakini kuna mahali unataka umepumzika. Mimi tangu nimerudi kutoka safari, huu ni mwezi sasa wa pili tunamaliza, sijafika kwa mtoto wangu yuko hapo Dar es Salaam Goba, sijafika kwa Lena. Bwana asifiwe sana. Sijakanyaga huko na mizigo yangu mingine iko huko, sijaenda, sijatoa. Yaani hapa mwisho wangu ni hapo maili moja, tena nimeenda sijui mara tatu, mara nne, mara mbili nilivyokuja nyumbani kwenu Johnson, na leo nilivyoenda kwenye kikao cha Pastors Fellowship, na mara moja ni sijui nilienda kufanya nini sikumbuki. Nilienda maili moja. Mara nne tangu nimekuja. Sio nashindwa hata kutoka. Sio kwamba sitaki, lakini je, kila siku sio watu wako wanazurura, wanafanya vitu vyao, wanapita huko, wanaenda huko, wanaenda huko, wanaenda huko, wanaenda huko, lakini siwezi. Na sio kwamba siwezi kwenda kwa sababu sina gari hapo, nikitaka nawasha naenda. Lakini siwezi, pamoja na kwamba nina gari lakini bado siwezi kwenda. Kwa sababu nimeubeba msalaba unaonilemea, ni mzito na sipashwi kuushusha mpaka siku naingia kaburini. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo nimesema nianze tu katika hili kuweka utangulizi kwamba kwa nini niko kama nilivyo. Inawezekana umekuwa wakati mwingine unanitazama unaona haya mama maamuzi yake anaamua haraka, sijui nini anafanya. Kuna vitu ndio kibinadamu mnaweza mkakaa mkayawaza, mkawazua, mkaona kwamba hii sasa hii mama sijui na nini na nini. Hapana, itabidi munielewe kwa sababu ni kile ambacho nilichobeba. Utakapoanza kwenda mbele ndio utakuja kuelewa nilikuwa na maanishi nini katika utangulizi huu. Kwa sababu kile ambacho nilichobeba kinaelekea kwenye direction fulani.
Na kama kimeelekezwa kwenda katika direction fulani, na maana mimi sasa nimekuwa mtumwa wa upande huu wa njia hii. Kwa hiyo whether hata kama watu wote wanaenda hivi, ndio ile kauli mnasikia siku zote nikisema kwamba hata watu wote wakiwa wanaenda hivi, mimi nasema nendeni na amani ya Kristo. Hata watu wote wakiondoka hapa kanisani wakisema tu kwamba sisi hapa kanisani bwana huyu hatumuelewi, na muende tu na amani ya Kristo muwe naye. Lakini mimi nitabaki katika pale pale ambapo napotakiwa kwenda, kwa sababu mimi siwezi kulipindisha lile kusudi. Na nikiamua kulipindisha, tunafahamu nini kilimkuta Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua nini ambacho kilimkuta Musa. Alijaribu kutumia uwezo wake, hasira zake, akaona nyinyi sasa mmekuwa wasumbufu sana, lakini tunaona yeye ndo alikatiliwa mbali na Israeli wakabaki. Na kwamba ni ukweli, yani ukweli ni kwamba Israeli walikuwa ni waovu. Ukweli kwamba Israeli walikuwa wananung'unika. Yani yale yote Musa alikuwa anasema nao, hakukuwa hata moja la uongo kwamba aliwasingizia, lilikuwa na kweli. Lakini issue ni kwamba hakuambiwa afanye hayo, na yeye akayafanya. Na kwa sababu aliyafanya, akajikuta kwamba safari yake inakatikia pale. Sasa huo ndio umakini ambao mkiniona kama nilivyo ndio ambao nimeubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati mwingine mnaweza mkaona kwamba siendani na nyinyi, sikubaliani na nyinyi, na hata mkijaribu kunipindisha vipi, mnanikuta nimesimama pale pale, siondoki na sibadiliki. Muelewe tu kabisa kwamba dhamana niliyobeba ndio inayonipa mimi kuwa hivyo, kwa sababu mimi ni mtumwa, nimeshafungiwa nira na ni mtumwa na siwezi kuondoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa haya machache utakapokuwa unaenda mbele ndio utakuwa unabaki tu ukirudi kusema ndio maana mama yuko hivyo, ndio mama yuko hivyo. Yale ambayo yatakuwa yanaendelea mbele ndio yatakupa wewe kuweza kuelewa. Kwa nini wakati mwingine nafanya maamuzi magumu? Lakini mimi ninachoangalia ni kile nilichobeba na wale ambao wanaotakiwa kukibeba. Kwa hiyo kama hauna uwezo wa kukibeba, usinifanye mimi nisifike. Usinifanye mimi nikashindwa kukibeba. Ni afadhali wewe ukae pembeni uniache mimi nipite niende. Kwa sababu sina sababu ya kukuvuta wakati wewe kwanza hujui na hutaki hata kujua na hauna safari na mimi. Sasa mimi nakuvuta na kupeleka wapi? Kwa sababu kukung'ang'ania kwangu utanirudisha uniangushe kwenye shimo, kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Sasa hayo ndio yanayonipa mimi kuwa na maamuzi ya namna. Na tunamuona Yesu Kristo, maneno ambayo alikuwa akiyasema, alikuwa anaongea maneno yake shortcut. Hata ndio wakati wale watu wafuasi wake, sio mchungaji alitufundisha, wafuasi wake waliondoka kwenda zake, aliwageukia wanakuwa kusema na nyinyi mnataka kwenda. Kwa sababu gani? Alijua kusudi alilobeba linamhusu yeye. Kwa hiyo mimi nimewakusanya nyinyi 12 ili niweze kuwafundisha, niweze kuwatengeneza ili muweze kubeba hichi kitu. Sasa nyinyi, mimi sijamaliza kusudi, sijapanda msalabani bado. Nyinyi msije kuwa sababu ya kunifanya mimi nikashindwa kupanda msalabani. Hiyo ndio Yesu alikuwa anamaanisha. Ndio akanawaambia nyinyi kama mnataka kwenda na nyinyi nendeni, lakini mimi nina agenda, nina kazi ambayo siondoke hapa duniani, lazima niikamilishe, na kazi hiyo ina wakati maalum kwamba ikifika wakati huu lazima mimi nimeshaikamilisha. Kwa hiyo kwa sababu hizo basi unakuta mtu wa namna hiyo anaukomboa wakati. Hiyo ndio lugha nzuri ya kuitumia. Ni mtu ambaye ni mwepesi wa kuikomboa wakati na hana muda wa mzaa katika chochote anachokifanya, kwa sababu time limit, muda alio nao umembana katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa na mtu ni basi linaondoka saa 2 na wewe umeshafika saa 1:30. Lazima utakimbizana kabisa ili ikifika saa 2 kasoro kama dakika 5 wewe umeshafika kwenye basi. Hauwezi kuanza kuzurura zurura tu na unajua basi linaondoka saa 2. Ina maana wewe haujajua kwamba wapi unaelekea, nini ambacho ulichobeba, kwamba safari yangu ni saa 2 na basi linaondoka na mimi bado nazunguka zunguka natafuta chana iko wapi, sijui naenda kuaga jirani, sijui nafanya nini, begi langu liko wapi, sijui kitu gani kitu gani kitu. Hautaenda hiyo safari, hautaweza kwenda. Sasa ni vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo, kitu cha kwanza kabisa mtu huyu anachotakiwa kuwa nacho ni ufahamu juu ya kile alichobeba. Takiwa awe na ufahamu juu ya kile alichokibeba. Bila kuwa na ufahamu, hata watu hawatakusababisha wewe, ila wewe mwenyewe utajisababishia ushindwe kubeba hicho ulichotakiwa kubeba. Lakini ni magumu na ni mazito, neema ya Mungu itoshe. Sasa natakiwa nipate ufahamu juu ya mambo. Mimi nimeandika 7 tu, mengine yapo, lakini haya 7 nafikiri yatatosha kufahamu. Sasa Haya saba nitakayoyataja, kama nitamaliza leo sawa, kama sitamaliza leo tutaendelea kesho. Haya mambo saba haya ni mambo ambayo kila mmoja ambaye yuko hapa na mimi lazima ayafahamu, na sio kuyafahamu tu, ajipime katika hayo. Ayafahamu na sio kufahamu tu, ajipime katika hayo, kwa sababu hapa ndipo pale mahali mtu unafika sasa uone priority ni kipaumbele. Hapo ndipo pale mahali panakupa kujua kipaumbele nini, nini ukipatie kipaumbele yako, yani ufahamu unakuwa umekamatwa katika eneo fulani. Kwa hiyo unakimbizana, wewe akili yako iko tu hapo kwa ajili ya kukitimiza, kwa sababu muda haukupi wewe kuenda unavyotaka. Muda haukupi kwenda unavyotaka. Kwa hiyo nimesema kwamba yeyote ambaye yuko hapa ayafahamu haya mambo saba nitakayoyasema na ajipime katika hayo, ndipo afike mahali kujua kipaumbele chake ni nini. Akiona kwamba kipaumbele chake basi ni kwamba Mungu amempa kukaa na kubeba kusudi na mimi, basi atajua kipaumbele atakachokuwa anakiweka ni nini. Hatutafanya tunavyofanya hivi sasa hivi. Tutakuwa more advanced, yani kwamba tutavuka hatua, tutatoka mahali tulipo tuingie katika hatua nyingine. Kumbe ni sababu kwamba kuna kitu fulani ambapo hakifahamiki, ambapo ni vizuri kiweze kufahamika. Kwa hiyo mimi pia nimefurahi katika nafasi hii, na ndio maana ninaumia sana. Hapo ni pale mahali mtu anasema ni afadhali kwenda na mtu mmoja uache watu 10 nyuma, kuliko kwenda na watu 10 ambao watakuvuta nyuma na nguvu yao itakuwa ni kubwa ya kukuvuta wewe nyuma, alafu ukashindwa kwenda. Kwa hiyo hiyo kwa nini niko kama hivi nilivyo ni kwa sababu nasimamia thamani ya dhamana, nasimamia thamani ya dhamana. Mlinzi ambaye anayelinda anapopewa kitu kukilinda anakaaga hapo, kwa sababu ana kitu anakitunza, anakiangalia, anasimamia thamani ya ile dhamana aliyokabidhiwa. Kwa hiyo anakuwa ni mlinzi anayekaa pale. Wewe mlinzi umekabidhiwa linda, alafu kisha huyo unaondoka unaenda zako barabarani. Umekabidhiwa gari, linda ile gari yako, huyo unaenda kuzurura zurura, unakuwa unashindwa kusimamia dhamana ambayo uliyokabidhiwa ama uliobebeshwa. Kwa hiyo dhamana hiyo ambayo nimebebeshwa kwa kweli inanipa mimi kuisimamia, na katika kuisimamia hiyo dhamana ndipo pale ninapoangalia, ninaposimama katika thamani ya dhamana, nasimama katika uthamani wangu uliolinganishwa na thamani ya dhamana niliyoibeba. Kwa hiyo ninapoilinganisha ama ninapoitazama thamani ya kile ambacho nilichobeba, basi inabidi nisimame hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu asipoweza kujua thamani, tuachane sasa thamani ya vitu. Mtu yeyote ambaye hajui thamani yake yeye kama mtu, kwanza hawezi kujitunza. Ndio utakuta mtu anafanya ovyo ovyo, maisha yake yanakuwa ya ovyo ovyo. Mtu anafanya kama hivi tunavyosema, labda si mtu ana mke ama ana mume, naenda kufanya malaya nje, anakwenda kulala na wanaume nje. Ni mtu asiyejua thamani wake. Unajua kwamba mimi hii ni kazi ambayo inayonitunza, kazi hii ndio inayonisaidia. Unaenda kufoji, kuiba hapo hapo kwenye kazi, hujaijua thamani. Thamani yako haujailinganisha na ile thamani ya ile dhamana uliyobeba. Ndio mtu wa namna hiyo anakuja sasa, anakamatwa, anafukuzwa kazi, anaanza kulia na kuanza kuzurura. Lakini kumbe angekuwa ameweza kuijua thamani yake, akawa ameilinganisha na ile dhamana aliyobeba, asingefanya hayo aliyoyafanya kazini, asingefanya hayo aliyofanya kwa mke wake, asingefanya hayo aliyofanya labda kwa mume wake, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika kusimamia thamani ya dhamana, ina maana nisimame katika thamani yangu mimi nikiilinganisha sasa na ile dhamana.
Sasa naangalia hii dhamana niliyobeba, ukubwa wake, uzito wake, katika ukubwa, uzito wake. Kitu cha kwanza ambacho ninacho kisimamia kama thamani ya dhamana, namba moja ni utakatifu. Ni utakatifu ambaye katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 anasema imeandikwa, mimi ni mtakatifu. Kienda pia imeandikwa mimi ni mtakatifu na imewapasa nyinyi kuwa watakatifu. Andika na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Sasa geukeni hivi kwamba kuna mahali anatupeleka, lakini nategemea nani yuko makini katika hatua hizo. Nani yuko makini? Kwa hiyo tukiweza kuwa makini, nafikiri kuna mahali pazuri Mungu anaweza akafikisha watoto wake, na ninaamini hivyo. Amina. Mstari wa 4 anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo heshima haiji kwanza, hutangulia utakatifu. Nimeiona heshima inayotanguliwa na utakatifu inavyokuwa inapomjia mtu, kwa sababu heshima inayotanguliwa na utakatifu huambatana na utiisho wa kimungu ndani ya huyo mtu, kwa sababu ule utiisho unafuata ule utakatifu. Sasa ule utiisho unapokuwa ndani yako unakuta sasa, sisemi kwamba watu wengine watakuwa ni wenye giza ama wana dhambi wala nini, ule utiisho tu unakufanya kwamba mahali popote utakapokuwepo unakuwa wewe ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Uachane heshima hizi za kupeana na wanadamu. Kesho akikuchukia amesha nini, anakusema vibaya, utashangaa ndio yule alikuwa anakusifu jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hivyo unakuta wanadamu wanafanyaga Mungu, anamuinua Mungu, anamsifu, anampandisha. Ngoja akose yale aliyokuwa anayataka. Sifa zote zinakuwa zimeenda. Sasa huyo ni mwanadamu. Lakini Mungu unapokaa katika utakatifu wake sawasawa na hiyo Petro wa kwanza ambaye tumesoma, heshima inakuja, hauitafuti. Itakutafuta wewe mahali uliko, itakuja ikuvae. Kwa sababu wakati ambapo unapoishi katika utakatifu unafunikwa na kuna vazi linakufunika hilo la utakatifu, na linapokufunika, kwa hiyo watu watakapokuwa wanakutazama kuna kitu cha tofauti watakuwa wanakiona kwako. Lakini wewe ngoja tu ukianza kujichafua, lile vazi linaondoka, na likishaondoka unabaki kuwa wa kawaida kama wao. Sasa kitu ambacho mimi nasimama kwayo, ambayo nilipewa hiyo kitabu, I say hii ni namba moja. Kwa sababu hii ni namba moja, kwa sababu iko katika vile vitu vya ambavyo nimepewa kubeba, ambavyo sijaanza kuvisema, nitavisema tukimaliza visaba. Iko pale. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Ukitaka kukaa na mimi, hakikisha unajitunza. Maisha ya hivi hivi hakikisha unayaacha. Ukiendelea na hayo, wewe utaona tu jinsi utakavyokuwa unajikwaa jikwaa tu, unajikwaa jikwaa. Huwezi kukaa na mimi tukaenda pamoja. Tunafika, sisemi kwamba mimi ni mtakatifu sana, lakini mimi nasema kwa sababu ninajua nimebeba nini, nina kiwango changu ambacho natembea nacho. Na hicho kiwango ninachotembea nacho ina maana kwamba mtu anapokuja katika hali fulani, kuna kuwa na hali fulani ambayo hapana, hapana. Wakati mwingine hata kama ni kumheshimu mtu tu nitanyamaza, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho ninakisima, yani ile thamani ninayosimama nayo ya dhamana niliyobeba, Ni utakatifu. Sasa kwa maana kwamba unataka kuishi na mimi katika huduma, unataka kufanya huduma na mimi, hakikisha unalinda utakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unalinda utakatifu wako. Kama una kona kona zako unazozifanya, kama una vitu vyako havijakaa vizuri, bado haijakuwa mbaya. Ndio maana amesema Bwana tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuweze kuanza kujitengeneza, atuandae ili tuweze kufika mahali tunapotakiwa kuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni nyeti sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu dhamana aliyonibebesha, pasipo utakatifu hakuna dhamana hiyo. Kwa sababu dhamana ambayo nimepewa ina maana kwamba ni sharti na ni lazima. Ni sharti na ni lazima. Sasa haiwezekani mtu ukawa uko katika hali hiyo, sawa. Kuna ule udhaifu ambao labda nilieleze kwa namna hii. Kuna udhaifu kwa sababu Mungu anatenda kazi namna hii. Sio kwamba anakuchukua ndio akusafisha kufanya nini ndio akuleta, hapana. Anakukamata huko kwa uliko hivyo hivyo ulivyo, anakusogeza na kuleta katika mapungufu na madhaifu na kila kitu. Hata mimi nilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alinibebesha tu. Mimi hata akinichukua kwenye maono, akinipeleka wapi, sikuwa mwema hivyo. Hata sikuwa hivi nilivyo sasa hivi. Lakini kwa sababu alikuwa amejua mimi ameniita kwa sababu gani, alinibeba wakati huu, akijua kwamba ana safari na mimi. Kwa hiyo ile safari ataenda akiniandaa na kunitengeneza. Na hata hapa nilipofika sijafika bado. Haleluya. Sijafika bado. Lakini bado ninajua kabisa kwamba nilikuwa mahali fulani na mwendo nimeshakwenda na nimefika mahali fulani. Na mwendo ambaye nimefika naweza nikamwona mtu aliye sehemu ile ambayo nilikuwa mimi. Kwa nini? Kwa sababu sinajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nilikuwa huko. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nyuma ya mahali nilipo ninamjua na ninaona, kwa sababu nilikuwa hapo, na kiwango ama mahali ambapo alishanifikisha ndio ananipa mimi uwezo sasa wa kuona nani yuko kule. Sasa sio kwamba Mungu anamzuia mtu ama kwamba sasa mimi kwa sababu niko mdhaifu kwa hiyo Mungu, hapana. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliweza kutembea na Yuda akiwa anajua kabisa anamsaliti, na alikaa naye na akampa hela, akashika hela. Alikaa na Petro akijua madhaifu yote aliyokuwa nayo, na akamwambia kabisa, wewe utanikana wewe. Petro alikuwa hajasimama, lakini alikuwa na Yesu, na ufunuo anapewa yeye kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Masihi. Sasa lakini Petro alikuwa hajasimama bado, alikuwa bado ni mdhaifu. Ndio maana hata alipofika pale, alipoona kwamba mambo yameshaharibika tena, huyu sio Yesu yule alikuwa analisha watu mikate, anatenda miujiza, ameshakamatwa. Akasema mambo gani haya? Mimi nakataa, simjui. Sasa uzuri kwa sababu Yesu alikuwa ashamwambia. Kwa hiyo ule ni udhaifu. Ule ni udhaifu. Ni kama vile hata mtu sasa hivi, hata nyinyi sasa hivi mtu unaweza ukaamua ukawa chochote saa yote, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kutokana na ile stage na hali ambaye mtu alionayo. Sasa kwa stage ile bado Bwana ana kazi ya kuweza kwenda na sisi katika hatua na kutusogeza na kutusogeza. Lakini ni pale mahali mtu unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale mahali mtu unataka, utakapotaka. Kwa sababu ukikataa na ukawa msumbufu, atakuacha. Atakurudia tena baadaye, lakini atakuacha kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la utakatifu, nilisemee tu hili kwa leo, ni swala ambalo ndilo kama ndio moyo wa kusudi lililobeba. Huu ndio moyo na ndio dhamana wa kusudi lililobeba, kwa sababu hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Hamna mtu. Sasa hicho ndio kiini cha moyo wa huduma ama kusudi niliyobeba. Na hiyo utaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, ikimalizia hapo. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 sema, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye pana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Ya maneno yako clear kabisa. Tafuteni kwa bidii. Tena sio kwamba mtafute tu, iwe ni kwa bidii. Kwa maana yake kwamba ufanye kazi ya ziada.
Hata kama unaona uwezi, hilo lazima ujilazimishe uweze. Hiyo ndio maana yake. Kwa maana yake ni kwamba hapo hakuna excuse ya kusema kwamba ni kwa sababu hii, ni kwamba umeona kwamba huwezi, lakini unapaswa ujilazimishe uweze, unapaswa uyatengeneze mazingira yako yawezekanike. Ndio maana ya kufanya kwa bidii, sio katika ile hatua ya kawaida. Sasa anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Nitaachia hapo, nimeweka tu msingi na tumeanza hilo moja, kwamba utambue kabisa kwamba utakatifu ndio moyo wa huduma hii. Sasa na niende nikajikague kwamba hata kama najikuta nina madhaifu, basi hiyo ni maombi kwamba usio kwamba una madhaifu alafu ukayachukua tu kwamba ndio hali yako na ndio kawaida na utaweza kwenda. Kuna wakati itakuja kukugharimu. Kuna wakati itakuja kukugharimu. Kwa sababu unaweza ukaendelea kukaa hivyo, alafu wewe sasa inapofika mahali, kwa sababu nimesema kutaka, inapofika mahali shetani sasa anaanza kuutumia huo mlango, unakuwa ni mlango wa shetani sasa kuingia na kupiga huduma. Unaona? Kwa hiyo sasa inakuja kuleta gharama ambazo ni kubwa na sio nzuri. Kwa hiyo kuwa mdhaifu sio issue na sio tatizo, ila kukataa udhaifu ndio kinachotupasa ili tuweze kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kuifanya kazi yake ndani yetu. Amina. Atuwezeshe, atutengeneze, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi, na bado tuna hatua na tuna safari ya kuweza kufika, maana mwisho wa kwisha sisi bado ni wanadamu, na katika udhaifu huo tunamhitaji Bwana aweze kututendea, kutuwezesha, kutufinyanga, kutusimamisha na kutuimarisha, na Roho Mtakatifu akituongoza ili tuweze kufikia hapo. Lakini ubaki tu ukijua, yani mimi hili neno la kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu, imewapasa, hiyo imewapasa, hilo ndio natembea nalo kwamba imenipasa, sina excuse na sina cha kusema ati kwamba maanake ni kwamba sina cha kujitetea katika hilo, kwamba nataka sitaki, lazima iwe hivyo. Sasa kwa sababu nataka sitaki, inatakiwa iwe hivyo, ina maana mimi lazima nitumie nafasi nilionayo kuweza kwenda extra mile, kwenda hatua maili moja mbele zaidi ya ile hali yangu ya kawaida, ili basi niweze kufikia kwenye hatua hiyo. Kinyume na hapo hautaweza kufika na haitakuwa, na inaweza ikawa pia kwa hasara yako na mbingu siione. Wachana tena mambo ya kusudi, wachana na mambo kwamba uko Oak Mission, kwamba labda kwa sababu ndio tunasimama kwenye utakatifu, hata wewe mwenyewe, kwa sababu kusudi la Oak Mission linamhusu kila mtu na mimi linanihusu. Kwa mimi ni mtakatifu, nataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo sasa ni nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama huduma imebeba dhamana hiyo, ina maana mimi ni mhusika namba moja, kwamba mimi ni victim namba moja, kwamba napaswa mimi nitengenezeke kupitia kusudi lililoko ndani ya Oak Mission niweze kwenda mbinguni. Sasa haiwezekani sisi tukakaa humu ndani ya kusudi hilo, alafu sisi tena ndo tunakuwa na nitatumia tu hiyo lugha kwamba tunakuwa na tabia mbaya. Unaona? Tunakuwa tena sisi ndio wenye tabia mbaya. Watu wakitafuta ugomvi waukute humu ndani. Watu wakitafuta masengenyo wayakute huku ndani. Watu wakitafuta hila wakute huku ndani. Inakuwa sasa tunachofanya ni nini? Ni uongo. Ina maana kwamba kusudi linakuwa limepotea na halipo. Na niwaambie kwamba kusudi hilo likiondoka hakuna huduma ya Oak Mission. Haipo. Haipo kabisa, haipo. Kwa sababu Oak Mission ipo kwa sababu imebeba, ina mission ya kufanya. Na hiyo mission ndio imeifanya huduma hii iweze kuwepo. Kwa hiyo haipo kwa sababu tumefungua tu kanisa kwamba tunataka tuwalete watu waje wakaabudu. Hapana. Ni kwamba sisi tuna kazi ambayo tunatakiwa kuifanya na tusimame katika hilo. Kwa hiyo wale ambao Mungu atawagusa, atakaowasimamisha, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawageuza ili waweze kuingia katika ufalme. Na mimi huwa nasikia baraka, nasikia faraja sana ninapoona kwamba hata nimekaa nikafundisha mtu, alafu mtu akaenda akasema, ni kama vile Francis alivyoshuhudia akisema kwamba mama, mimi hata kanisani siwezi enda kanisa lolote kwa sababu sasa hivi nawagundua hata nini hawa manabii feki nawagundua, sioni kama naweza kupata kitu. Na sio kwamba nasikia faraja kwa sababu eti mimi nilifundisha, nasikia faraja kwa sababu kusudi la Mungu limetendeka. Ile kusudi la huduma ya Oak Mission imetendeka kwa mtu.